Bwana, karibu Yusuph TV, ewe mdau wangu wa nguvu, mdau wa Simba. Bwana, usisahau kusubscribe hapo chini ili tuwe pamoja katika kila jambo la Simba linalotokea. Bila kusahau kiongozi au msemaji mkuu wa Simba Haji Manara alitoa taarifa ya kwamba klabu ya Simba sasa itaanza kutumia uwanja wake muda si mrefu kwa ajili ya mazoezi, ikiwezekana pia kuwa tayari kwa ajili ya mechi ambazo zitakuwa zikichezwa katika ligi kuu ya Tanzania hapo awali. Lakini pia kunaonekana kuna taarifa muhimu sana ambazo zitakuja hivi karibuni ya kuwa uwanja wa Simba utaanza kufanya kazi na kuanza kutumika katika mazoezi pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hizo ndo habari ambazo zimetufikia hivi punde. Kwa hivyo kutokana na dalili hizo ambazo tunaziona hapo mbele ni baadhi ya dalili ambazo zitasababisha klabu ya Simba kuanza kufanyia kazi uwanja wake na kuweza kuwa tayari kwa ajili ya matumizi na kwa ajili ya vitu vingine kama vile michezo na mambo madogo madogo. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuweza klabu kufanya makubwa zaidi katika klabu hiyo. Hivyo basi, wewe mda wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe hapo chini kwa taarifa nyingi muhimu sana kutoka hapa klabu ya Simba. Bila kusahau wewe mchango wako mkubwa ndio sababu ya kuweza chaneli yetu kukua kubwa na kuweza kujitangaza vizuri Simba yetu. Daima mbele, daima dumu, haturudi nyuma, kazi kazi. E bwana, usisahau kusubscribe mdau wangu. Hii ndio chaneli yetu na hii ndio pamoja yetu. Karibu sana, hii ni Yusuph TV. E bwana, saluti mwana. Uwanja wetu karibu muda wowote saa yoyote utaanza kupiga kazi na tunaweza kujigamba zaidi kwamba sisi ni mabingwa, wabingwa watetezi, wabingwa wa kila kitu, wabingwa wa mchezo, yani fulu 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 kama yote. E bwana, usisahau kusubscribe hapo chini, ewe mdau mwanachama wa Simba, bila kusahau hata wale majirani zetu, watani zetu, pia usisahau kusubscribe hapo chini, kwani wewe pia ni nguvu moja na wewe ndio sababu ya sisi kufanya nguvu zaidi ili tuweze kufunga milele.